Kwa habari ya unyakuo, unyakuo nao hauko tayari. Bwana amenionyesha mara nyingi kanisa linanyakuliwa na watu wengi wanabaki wanaibika, na siku zote aliponionyesha kanisa limenyakuliwa, hakuna siku ambayo alinionyesha nimenyakuliwa. Alinionyesha nimebaki, ili nijue machungu ya kubaki. Nakumbuka haya matatu nikwambie leo. Siku moja nikaona niko na mtoto wangu niliyempenda kiroho, tuko sokoni tunanunua vitu. Katikati ya soko, ghafla watu wakapotea, tukabaki tunaangaliana. Yule mtoto wangu wa kiroho akaanza kulia na mimi nikaanza kulia. Nikatoka katika yale maono, akaniambia ndivyo itakavyokuwa. Tena sehemu nyingine akaniambia wale unaowapenda sana kanisani, usije ukashangaa ukaja kuona wameachwa, waambie waishi maisha matakatifu. Hapa ninahubiri injili ya watu watatu. Nahubiri injili ya wewe uliye dhambini leo uokoke. Nahubiri injili ya wewe uliyerudi nyuma urudi kwa Yesu. Nahubiri injili ya wewe unaishi kwa michanganyo uache michanganyo. Siku nyingine akanionyesha, nimelala usiku nikaona bati likafumuka, ninaona kwa macho yale bati likatoka, nikaanza kuziona nyota, nikasikia sauti inasema juu, mimi Yesu nakuja. Nikaanza kujitakasa. Wakati najitakasa, ghafla watu wakanyakuliwa, lakini nimejitakasa. Wakati nimekaa pale kitandani na mke wangu siku hiyo, nikaona amebaki katika yale maono, nikamwambia mke wangu, tumebaki, watakatifu wameondoka, tumetengwa na marafiki zetu tuliokuwa tunawalika kanisani kuhubiri na wao wanatualika, wametuacha. Hatukuzoea kuzurura zurura. Mimi maisha yangu ni kanisani. Watoto wanapooga wanakwenda shuleni, mimi natoka na kwenda kanisani. Nitaenda kutembea wapi? Sijazoea kucheza drafti, sijazoea kunywa pombe. Umenitenganisha na marafiki zangu. Nikaanza kulia pale kitandani na mke wangu analia katika yale maono. Ghafla nikasikia geti linagongwa. Nilisikia geti linagongwa, nikatoka kwa nashinda kutembea, sina nguvu.